Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mo TV, na hii leo nakuletea somo zuri sana kuhusiana na faida chache za hii dawa inayofahamika kwa jina la Kibiriti Upele. Ndugu yangu, rafiki yangu, hichi Kibiriti Upele ni dawa ya vitu vingi sana, dawa ya vitu vingi sana. Ila awali yetu ni kuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale kuzituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana rafiki yangu, ndugu yangu, hichi Kibiriti Upele ni dawa ya vitu vingi sana. Hii Kibiriti Upele ni dawa ya vipele, dawa ya vidonda, dawa ya mba, dawa ya chunusi, dawa ya magonjwa yote ya ngozi unayoyajua na usiyoyajua. Lakini hii Kibiriti Upele ukichanganya baadhi ya mafuta ni dawa nzuri sana ya kutibu mpaka magonjwa ya kutoka na vidonda, malengelenge na kadhalika. Lakini tukija katika upande wa pili wa mashaitani, kama ukiona sehemu kuna mtu kapandisha afu jini anasumbua kweli kweli, ondoka, hataki, fanya hivi na muua hivi na hivi hivi na hivi, basi chukua hichi Kibiriti Upele kisomee Ayatu Kursiyu mara 7. Soma Ayatu Kursiyu mara 7. Ayatu Kursiyu ni hipi? Ni ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inazungumzwa katika Suratul Baqara. Ila kabla hajasomea tia udhu. Baada ya kutia udhu uwe ni msafi. Baada ya kuwa msafi, chukua Kibiriti Upele kisomee Ayatul Kursiyu. Na Ayatul Kursiyu yenyewe ni kama hii nitakayosoma hapa, ni hii ninayosoma hapa. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ndiyo Ayatu Kursiyu, ni aya inapatikana katika Sura al-Baqara aya ya 255. Sasa hii aya baada ya kuisomea katika hiyo unga wa Kibiriti Upele, utachukua kichotezo utamsogezea yule ambaye mwenye sheitani, mwenye jini anamsumbua, kwa manuizo maalum ya kuomba, ya Rabbi, hakika huyu kiumbe anatusumbua hapa ni kiumbe chako, huyu binadamu anayesumbuliwa pia ni kiumbe chako. Basi ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, umfukuze sheitani huyu ndani ya mwili huu wa kiumbe chako, mfukuze huyu sheitani apate kuondoka kwa baraka ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kwa dawa hii inapoichoma hii ipate kumuumiza, apate kukimbia kabisa na asirudi tena katika mwili wa huyu kiumbe. Then baada ya hapo utamchomea. Kumbuka, kabla kumchomea apatikane watu ambao wamshike vizuri huyo mtu kiasi ambacho asiwe mwenye kutikisika tikisika mpaka kujikuta anajiunguza. Lakini pili, utamfunika na nguo ili moshi umpate vizuri zaidi. Then baada ya hapo utakuwa unamchomea. Tahadhari tu, huo moshi unapokuwa umechoma huwa una asili ya kufukuta, na nyie mchomaji na wale wenye kuchoma wengine wenye kumshikilia wawe na tahadhari wasiuvute huo moshi, kwa sababu huwa ni wenye kuumiza kwenye kifua. Ni dawa nzuri sana ya kifua, lakini huwa ni kukaraisha katika kifua. Baada ya kuvuta hiyo dawa, huyo sheitani muda huo huo ataondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata mkadi kiasi gani hawezi kukaa, kwa sababu hii dawa yenyewe asidi yake huwa inamuumiza. Na wewe ongezea na dua na kwa kitu kizuri zaidi. Kumbuka, usifanye vitu hivi pasi na kutia udhu, pasi na kuwa mwenyewe ni msafi. Sio umetoka kuzini na shika tu, atatoka kule atakuja kwako wewe. Hiyo ni tahadhari nimetoa. Kwa almuhimu tuishi katika mfumo wa ibada. Almuhimu tusiwe ni watu ambao wenye kuchanganya haki na batil. Nadhani mnaelewa vizuri, eh? Tumieni hivyo insha Allah. Mwenyezi Mungu kwa idhini yake atakusaidia, huyo mdudu atakuwa ni mwenye kuondoka kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.